Yaani kama Lazima cheza.
Shughuli ya mwanangu. Shughuli ya mwanangu.
Cheza hii furaha ya dunia.
Shughuli ya mwanangu.
Cheza, cheza.
Shughuli ya mwanangu ya baby Oli.
Baby Oli.
The one and only.
Wema Sepetu amemtolea uvivu Juma Lokole na kuamua kumchamba hadharani, yani kama kusutwa, unajua kusutwa ile, akimwambia kwamba amechoshwa na tabia yake chafu ambayo amekuwa akiifanya ya kumsema vibaya mzazi mwenzake, ya kumsema vibaya Whozu, Baba Oli, kwa sababu anadai Juma amekuwa ni kama akimnafikia hivi Whozu, kumsema hawaendani. Yani si unafahamu kwamba maneno yalikuwepo mengi sana huko nyuma kwamba Wema mkubwa kwa Whozu. Sasa wengi wamekuwaga wakisema Wema na Whozu hawaendani, lakini baada ya kupata mtoto baadhi ya watu wameona ni sawa tu waendelee na mahusiano yao, kikubwa wamepata mtoto. Kile kitendo kinamuuma kwa sababu Whozu amemuheshimisha mpaka sasa amekuwa Mama Oli. Ni wanaume wangapi ambao amekuwa nao katika mahusiano, amepita katika mahusiano mangapi ya watu ambao walikuwa katika umri sawa, waliokuwa wanamzidi kifedha, kiumri, status ya maisha, lakini hawakuweza kumpatia mtoto. Huyo ambaye leo watu wanamdharau ndiye mtu aliyemheshimisha na kuweza kumpatia mtoto. Kwa hiyo yote kwa yote anataka heshima kwa mzazi mwenzake. Hii ni baada ya Juma Lokole kuposti video ya Wema akiwa na S2Kizzy na kusema kwamba Wema na S2Kizzy wanaendana kweli kweli. Kile kitendo kwa mtu ambaye unajua na mtu wake official na ni mzazi mwenzake, ni kama unakuwa umemdharaulisha, umemtoa nafasi ya mzazi mwenzie na kumweka mtu mwingine. Ina maana yule aliye naye hafai mpaka ukaseme mtu mwingine anafaa. Kwa hiyo Wema ameichukulia hivyo. Kupitia Instagram page yake ameposti waraka fulani hivi mrefu, wacha nikusomee kidogo ili uweze kujua ni nini kinaendelea mjini. Juma kupitia Instagram page yake aliposti video Wema Sepetu akiwa na Zombi S2Kizzy na kuandika, Zombi na Wema kama wanaendana, sema nini shemeji yake kwa Whozu, akimaanisha kwamba S2Kizzy na Wema ni kama wanaendana, sema ni nini bwana, huyu ni shemeji yake kwa Whozu. Sasa kama ushajua ni shemeji yake, unaendaje kuposti na kusema unaendana? Wema uvumilivu ulimshinda, akaenda pale pale kwenye posti ya Juma akacomment, akaandika, Juma ifike muda tuache, akaweka bonge la tusi na heshima ifuate mkondo wake. Haya ni matusi ya rejareja na sipendi, maana zaidi ya dharau. Sipendi baba mtoto wangu kudharaulika. Kama haumkubali basi mimi ndio kaniheshimisha. Ukome tena ukome kumtukanisha baba wa mtoto wangu, sipendi, kwa herufi kubwa. Tena shika adabu yako na kuona muda mwingi unavyokuwa unamkejeli, then ukimuona unajifanya kama unamkubali. Tutagombana jamani, ebu tuacheni wenzenu, ndio kwanza tushakuwa wazazi. Hata kama hautukubali ndio ishakuwa sasa, utafanyaje? Acha mara moja, niko very serious. Hii alicomment kwenye post ya Juma Lokole. Sasa akaona nikiishia tu kucomment hapa huyu Juma atanizoea, ngoja niende nikaposti kwenye peji yangu. Akaenda kwenye peji yake akaposti picha akiwa yeye pamoja na Whozu na kuandika, heshima ni kitu cha bure sana kwenye maisha ya kila binadamu. Kuna jambo linanikwaza sana, nimekuwa nikiliona sana kwako Juma Lokole, na nimekuwa nikilifumbia macho for a very long time, ila nimefika pointi siwezi tena kuendelea kukaa kimya. Juma, nimeshajua humkubali baba wa mtoto wangu, na sio tu hivyo, umekuwa una maneno ya kumdhihaki kila iitwayo leo. Sipendi jamani. Wewe unamuona nini mwenzio ndio ameniheshimisha na kunifanya leo nimeitwa mama. Sasa basi, kama hutoweza kumuongelea kiuzuri, sio lazima umuongelee kabisa. Sipendezwi kabisa kabisa ninapopita kwenye peji yako na kukuta fedheha juu yake. Ifike mahala tuheshimiane hata kwa kupretend for the sake of vizazi vyetu. Nimekuwekea comment kwenye posti yako, naona ungeweza ifuta. I am serious this time. Kama nimekuvumilia kipindi cha nyuma, nilikuwa Wema Sepetu. Sasa hivi uvumilivu umenishinda kama Mama Oli. Acha hiyo tabia yako, sipendi. Utasema kuna kitu kakuibia jamani, au unatumwa. Sio vizuri, sitaki na baba mtoto wangu, sitaki. Vinaumiza, vinanikwaza, vinanikera. Kama huwezi kusema chochote kizuri, Ni bora ukae kimya usiseme chochote, na imani umenielewa. Akaa ametia na kizungu pale akimwambia kama hawezi kusema chochote kizuri ni heri akaamua kukaa kimya tu, na imani amemuelewa. Juma alikuja kukomenti pale kwa Wema kuona ehe, mambo kumbe yashakuwa makubwa. Akasema aka baya lipi nimemsema Whozu? Wema kuposti tu kuwa wewe na Estukizi mnaendana ni kosa. Wapi nimemsema vibaya Whozu jamani? Whozu mwenyewe anakuaga na katabia kakujishtukia kuwa sipendwi wakati siko hivyo kabisa. Mimi nikimchukia mtu wala sijifichi, na unanijua Wema, naonesha wazi kabisa. Nimchukie Whozu kanikosea nini? Juzi tu tulikuwa wote hapo kwenu, leo nimchukie? He, makubwa Juma haya. Haya, naomba nioneshe pahara ambapo namchukia Whozu au nimemsema vibaya Whozu. Aka sasa watu wakaa nasema jamani, Juma juzi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walicha Sepetu na Whozu, na akaa anaposti video zingine anasema Whozu anapenda pesa. Baba anapenda pesa, huyu Mchaga huyu nini, vile vituko vituko nini, kwa sababu Whozu alikuwa anahesabu zile pesa ambazo wametunzwa kwenye shughuli yao. Sasa Juma anajiuliza ndo kachambwa kiasi hicho? Mjomba ni mama, sina budi kupokea lawama. Nilivaa mpaka diaper ya Baby Oli, lakini wapi nimechambwa. Kwa hiyo Wema amechukizwa na kitendo cha watu. Nadhani hii kummention Juma kwa sababu Juma kwenye peji yake amekuwa akiposti sana, lakini anamaanisha ujumbe wafikie wale wote ambao wamekuwa wakimsema vibaya Whozu. Unajua hata mama yake Wema alikuwa mkubali Whozu. Wema nadhani anasahau tu kwamba sio Juma peke yake, hata mama yake mzazi alisema hadharani kabisa na alisusia birthday ya Wema mwaka mmoja hivi ambapo Whozu alihudhuria. Mama Wema na mjomba wakaenda pale wakakasirika kuona Whozu anaitwa kama mtu muhimu, hali ya kuwa hata nyumbani hajafika na hajaenda kutoa barua wala kutoa mahari, na akaa anamuona kama ni kijana gani ambako kanaweza kumdeti mwanangu. Yaani amekosa Wema watu wa maana, anaenda kudate na tena aliongea maneno makali ambayo mimi siwezi kuyarudia. Yaani anasema sio mtu wa hadhi ya mtoto wake. Kwa hiyo sio Juma Lokole peke yake, ingawa kwa mama Wema, toka Wema amekuwa mjamzito mpaka amepata mtoto, Wema sasa hivi, Whozu sasa hivi ndiye kijana ambaye anamkubali kuliko wote Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha Whozu kumpa mjukuu, mama Wema ameshafuta yale yote ya nyuma na ameacha mahusiano yaendelee, kwa sababu anajua pengine ndio sehemu atapata wajukuu wengine zaidi watazidi kuja, sio Oli peke yake. Kwa hiyo hii ikawe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwasema hawaendani, Whozu ana pesa za kumpa Wema, Wema ataendelea kuishi maisha ya kudanga, ustaa wake ule ataendelea kukusanya pesa, Whozu atakuwa kama geresha. Ni maneno ambayo watu wamekuwa wakiyasema. Kwa hiyo Wema anachoshwa na hapendezewi, anasema vinamuumiza. Unajua linapokuja swala la mzazi mwenzako, mtu ambaye amekuheshimisha, umeitwa mama, alafu anasemwa vibaya, najua hata kama ni wewe hutoweza kupenda. Kwa hiyo hii sio kwa Wema peke yake, amechukia na amesema kwa wale wote ambao wamekuwa wakimsema vibaya mzazi mwenzake waache. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatma, bye bye.